Nikaanza kufikiria kwamba hii ni mbinu mojawapo ya kuja kuniomba msamaha kwa sababu walitufunga magoli 3-2. Kwa sababu tulikubaliana tufungane 2-2. Tulipofunga mawili sisi tukatulia, yeye akaongeza la tatu. Kwa hiyo nikajua hii, ngoja nimsubiri, atakuja kuomba msamaha. Na mimi nina uhakika leo ataniomba msamaha kwa sababu alitufunga akasahau makubaliano yetu ya 2-2. Kwa hiyo Mheshimiwa Kenyatta, nimeshakusamehe kwa sababu yale yamelipwa mlipopigwa 3-2 na timu ya Senegal, na sisi ile ilitupiga 2. Lakini jukumu kubwa kwamba sisi ni marafiki, sisi ni ndugu, na ndiyo maana katika undugu wetu tunatakiwa tufanye kazi kubwa ili kama alivyozungumza siku moja tuingie fainali kwa timu za Tanzania na Kenya.
Juzi tumechapana kule Cairo, kila mtu na timu yake. Harambee Stars na Taifa Stars ndio wao huko. Nafikiri siku hiyo hakuna mtu alilala, lakini hiyo ndiyo hali ya michezo jameni. Tulishindana. Safari hii Kenya ikagonga Taifa, lakini jameni, hata nyinyi mlifaidika wakati mlicheza Senegali, nyinyi mlichapwa 2, sisi tulichapwa 3. Kwa hivyo ni tujikakamue sasa, turudi uwanjani sasa. Mashindano hatutaki tuwe tumeondolewa round 1, wacha tuende finali. Mchezo mwingine tukienda kwa final ni Kenya na Tanzania. Ndio Tanzania ikishinda, Kenya imeshinda. Si ni namna hiyo? Kenya ikishinda, Tanzania imeshinda.